Nilikaa na wananchi vizuri, niliwafanyia kazi zao, sikudharau mtu, nilishuka chini kwa watu wote. Vijana ulikuwa unanikuta kwenye mambo yao. Tumeanzisha jogging, hiyo jogging unaona inatamba Dar es Salaam. Tulianza Temeke na mimi nikiwa mlezi. Matimu ya mpira pale tulianzia pale. Ukisikia TMK kina Nature sijui au kina Diamond, mimi ndio nilikuwa baba yao, mimi ndio niliwakuza wale kina Aslay. Tiketi za kwanza wanakwenda Ethiopia. Tiketi nimempa mie, pocket money katoa Mzee Jakaya. Kiongozi lazima ushuke. Usiwe unagombea uongozi, ukishapata uongozi mabega juu. Lazima ushuke. Na mimi nataka 24, 25 tunawachagua, tuna kazi ya kampeni yenda yenda na wadogo wenyewe wanauzika. Unamchagua mtu kama huyu kwenye kata yake, tumekwenda kwenye kata yake, kila mtu ana furaha naye. Ndio tunataka hivyo. Hatutaki mnachagua mtu toka mmemchagua mpaka uchaguzi unaanza watu wanaguna tu. Hakuna, hatufanyi hivyo. Kama ukubariki kipindi changu tutokupitisha. Nasemaga neno moja watu wanakasirika kweli. Nasemaga hivi, ukubariki hatukupitishi hata ukienda juu. Basi neno hilo linawauma watu kweli, lakini ndio ukweli. Sasa ukubariki tunakupenda. Na wewe wa juu utaturudishia mtu asiyokubalika? Sisi tutamwambia njoo mwenyewe umuuze huyu. Si hatufanyi hivyo. Sisi tunataka watu wanaokubalika mbele za watu. Kwa hiyo mimi nasema mjirekebishe sasa. Mjishushe, mfanye kazi na wananchi, tuwaheshimu wananchi. Tusije heshima zetu tukaleta wakati wa kura za maoni na visumi sumi vyetu, shilingi shilingi zetu. Kwanza ukitoa rushwa ndio upiti kabisa. Na kwa nini utoe rushwa? Sikaa nao sasa lako kunywa nao kahawa sasa. Wanunulie vijana sasa jezi, shirikiana nao sasa. Lakini lingine, nimesikia kuna watu hapa wameanza kampeni kabla wakati. Sasa hili mliache. Utopita. Kumwingilia mwenyekiti wa mtaa sasa hivi ni kosa kubwa. Kumwingilia diwani sasa hivi ni kosa kubwa, kwangu utopita. Kumwingilia mbunge ni kosa kubwa. Kwa hiyo hayo tuyaache, kila mtu acheze kwake. Tuna utaratibu CCM. Filimbi ikilia, unataka serikali ya mtaa ingieni hata 100, siku hizi raha hata 200 ingieni. Tapelekwa kwa wananchi, wananchi wenyewe watachagua. Ukifika wakati nafasi ya diwani ingieni hata mkiwa 300, wananchi wenyewe watachagua. Lakini sasa hivi tusiingiliane, tuache waliochaguliwa wafanye kazi zao. Mnasikia wenye viti eh? Kama mnautamani udiwani, hebu subirini kwanza. Subirini kweli kweli. Na kama kuna watu wanatamani wenyekiti wasubiri, wanaotamani ubunge wasubiri. Sasa la mwisho, Daktari Samia Suluhu Hassan.